Mtoke ofisini kwangu. Unashangaa nini? Hebu toka bwana, fanya uende. Unashangaa nini? Ondoka hapa kwenu. Mbona unataka kuniharibia kazi wewe? Yaani unataka kibarua changu kiote nyasi na mimi hii kazi ndio inaniweka mjini miaka na miaka. Nenda bwana wewe, una uzuri wowote? Ho, wateja wengine vichefuchefu kabisa, yaani mpaka mudi ya kazi ishakata. Mchana mjinga hapa, ndoa zenu huko, sio kwenye ofisi za watu.
Twenzetu basi.
Niache.
Nini sasa?
Unataka unipeleke wapi? Ndani kwako tukafanye nini nakuuliza? Mimi ni nani yako? Ni mpenzi wako? Ni mkeo? Unikome wewe. Yaani huu mguu nimekuja kwako hapa. Tumalizane hapa hapa nje. Kilichokufanya wewe utoe miguu yako hapo kwenda ofisini kule, kuambia mimi ni mke wako. Hivi kinaingia akilini? Mimi ni mke wako wewe Kavumba? Mimi ni mke wako nakuuliza? Hivi una akili kweli wewe? Jitengenezee basi hata heshima, wewe ni mtu mzima. Yaani kila ukipita mtaani kwa nakwambia wewe ni mtu mzima na mindevu yako imejaa hivi. Lakini unaonekana kama mjinga. Yaani unatoka hapo na kunitangazia mtaani mimi ni mke wako. Pete iko wapi? Cheti cha ndoa unacho wewe? Umenipa? Tena wewe. Mimi sijafunga ndoa na wewe. Tena unikome. Na bado nikitoka hapa namfuata na mpuzi mwenzio. Umemlagai, umemgonga vila vyako ili unipate. Sasa siku nyingine ukiona hii sura, baba ogopa. Tena ufanye yaani uone kama umeona moto. Unikome wewe mbwa wewe.
Kiukweli napoisikia sauti yako ikipea kwenye masikio yangu najisikia faraja sana mama. Nikwambie tu ukweli, we ni mke wangu wa ndoa kabisa. Yaani kama ulikuwa hujui, unahisi unaota, umedanganywa, we ni mke wangu. Kwa nimekwenda kule kwenye ile ofisi kuambia kabisa, mkimsafirisha mke wangu ama zangu ama zao, huwezi ukaenda Dubai, labda sio Alwata nikavumba. Mimi nakupenda wewe, mimi nakutaka na kuhitaji kwenye maisha yangu. Nitafanya bonge moja la harusi, nitafanya bonge moja la kitchen party kupitia dada yako. Kwa wewe ni mke wangu wa ndoa, na kama unaota basi amka ndotoni kwamba wewe ni mke wa mtu, wewe ni Mrs. Kavumba na mimi wewe ndo mke wangu.
Narudia tena, Kavumba, unikome. Mimi sio mpenzi wako wala sio mke wako.
Hey. Wewe
Haya, we usiyesikia la mkuu vunjika guu. Jana ulienda wapi?
Nilienda ofisini dada, kufuatilia jambo langu kuhusu kwenda Dubai.
Nilienda ofisini kufuatilia masuala yangu ya Dubai. Unajisikia unachokiongea wewe? Mwenda wazimu kabisa wewe. Hivi wewe mtoto nikwambilie wapi ili usikie? Eh? Au nikutafutie mapaza sauti humo masikioni mwako? Mary, naomba tuheshimiane. Naona hapa ndani pamekushinda. Amekuja mwendawazimu mwenzio unayemwita bosi, mi kwangu matapishi yale. Nikamtimulia mbali huko. Lakini naona bado unaendelea kunitafuta. Eh? Mara ngapi nakwambia kuhusu Dubai? Au Waarabu wako unaenda kuwafanyia kazi. Tabia zao wanakula, wakimaliza yale makombo wanakuita wewe uje ule. Wakati huo nyumbani kwenu umekiacha chakula tele kimejaa na unakula mpaka unakiangalia. Kwa nini unielewi wewe mtoto huyu? Sasa ni hivi, hapa unaolewa na Kavumba. Hakuna mjadala wowote, mburukenge usiyejielewa wewe.
Dada, iwe jua iwe mvua, kwa jasho na damu, Dubai lazima niende. Yaani kama wewe unavyong'ang'ania mimi kuolewa na Kavumba, na mimi nataka vile vile swala langu la Dubai lifanikiwe. Full stop.
Hiyo mvua unaosema wewe na hilo jua na iwe damu ndio utakao kufanya wewe uolewe na Kavumba.
Yaani shoga yangu, safari ya Dubai nataka leo kesho niende. Lakini nimefanya kila njia, hili swala limeshindikana. Dadangu kang'ang'ania mimi niolewe na Kavumba. Yaani hapa kwenyewe huwezi amini, nimetoka kugombana na dada mchana kutwa. Tunapigizana tu makelele. Na Kavumba katoka hapa kaenda ofisini, ameenda kusema mimi ni mke wake wa ndoa. Yaani hapa nilipo sijaona pete, sijaona sherehe yoyote, mahali sijui imetolewa lini. Lakini leo mimi ananiita mimi mke wake wa ndoa. Yaani wanazidi kunichanganya, wananivuruga. Yaani yote tisa. Shoga yangu, nimeenda kumwambia dadangu. Kavumba kaenda kusema mimi ni mke wake. He? Cha kushangaza dadangu kakubali. Ananiambia eti Kavumba si mume wako. Yaani amenishangaza, ananivuruga. Sijui hapa hata nifanye nini shoga yangu. Hivi unaweza kunishauri chochote?
Pole shoga yangu kwa hayo yaliyokukuta, lakini hivi unajua hizi fursa zitoki ovyo? Hmm? Unajua hizi fursa zitoki ovyo. Sasa wewe shoga yangu, Mungu amekusaidia umepata hiyo fursa ya kwenda Dubai. Leo unataka uichezee? Unataka umsikilize dada yako uolewe au? Eh? Unataka kuolewa? Mimi kwa upande wangu shoga yangu, mimi sikushauri kabisa we kuolewa, kwa sababu maisha sasa hivi ni 50 kwa 50. Leo umepata fursa, unataka uichezee. Nenda Dubai, nikwambie. Nenda Dubai. Kama umekosa cha kufanya, mimi naomba unitafute kesho. Nitakwambia nini ufanye ili uweze kwenda Dubai kwa urahisi. Sijui umenielewa?
Yaani kama umenipa point hivi, nitakuja kesho.
Ndio hivyo shoga yangu, karibu, mimi nitakuwepo.
Hivi wewe unajifanya bingwa sana wa kushawishi watoto wa watu. Unataka ukamfanye nini mdogo wangu? Unataka umtoe maswagi umweke humu ndani kwenu? Nisikize nikwambie binti, kaa mbali na Meli. Humjui chimbuko lake yule binti. Kama ni safari ya Dubai unaweza ukaenda wewe, au tafuta ndugu yako yoyote umpeleke, lakini sio mdogo wangu. Leo nimekuja kistaarabu, tena nimekuja kistaarabu haswa. Nikija kukuona tena au kukusikia una mazoea na Meli, binti, nitakachokufanya hicho kichwa kitakuwa halali yangu. Mimi ndio Aisha Kimwanya, ndio dada yake na Meli. Nikija kuleta mguu wangu hapa tena takuwa mtu mwingine. Mbwa wewe. Kwa nini kila siku naongea unielewi? Niongee tu mimi kila siku, majirani inapiga kelele wananiona mimi kama chizi hapa mtaani. Eh? Nimechoka Meli na hizi drama zako za kila siku humu ndani. Naona sasa wewe ushakuwa mtu mzima. Hivi Meli mdogo wangu, kwa nini hutaki kubadilika? Lakini mdogo wangu Meli, kumbuka tuko wawili tu mimi na wewe. Inabidi tuishi kwa upendo na amani. Hata hao majirani watatuchukulia vipi sisi? Jaribu basi kunielewa mdogo wangu, achana na safari ya Dubai.
Makelele unataka wewe dada. Ila usingekuwa unapenda makelele haya yote asingekuwepo. Nilishakwambia toka muda mrefu, achana na mimi dada.
Lakini wewe huelewi. Na mimi nimeshachoka makelele yako. Unachotaka nini? Yaani nini kwangu dada?
Sasa Mary, ukiniambia nataka nini? Kwa mimi sipasi kukwambia wewe. Au na dada mwingine huko mtaani ambaye unaweza kumsikiliza, atakuhudumia na atakupa kila kitu, na sio mimi, si ndio? Huko Dubai nimeshakwambia kila kitu kinachoendelea, matatizo yote yanayofanyika kule. Kwani hapa nyumbani hauli? Haupati mahitaji yako yanayostahiki? Lakini kwa nini kila siku Dubai Dubai humu ndani? Mimi dada yako mpaka ninapofikia sijawahi hata kwenda huko Dubai na sipajui. Sasa kama mimi ndio ninayeishi na wewe na mimi ndio mlezi wako, basi safari ya Dubai sitaki kuisikia. Kwani ukikaa hapa Tanzania huwezi kuishi? Huwezi kula? Huwezi kuendesha maisha yako?
Nimeshasema dada. Sitaki makelele na wewe dada. Naomba tuelewane katika hilo. Kwanza umenikosea sana. Wewe sio mtu wa kutoka hapa kumfuata rafiki yangu na kuanza kumfokea mambo yangu ya kwenda Dubai. Yule ni rafiki yangu dada. Hivi unajua ananishauri mambo mangapi? Yeye ndo ananifanya mimi tuende kule Dubai tukatafute maisha, na wala sio babaifu wowote. Unaniharibia dada. Yaani hupasi kufanya hivyo dada. Yule pale ni rafiki yangu. Yaani wewe haiwezekani utoke hapo ukamfokee, yaani mambo mengi umemfokea. Eti unamwambia uache urafiki na Mary. Haya mambo yote yametoka wapi dada?
Nisikilize Mary. Nimeshasema sitaki uwe na urafiki na yule Tatu. Mguu wako ukiutoa hapa kwenda kwa Tatu, basi iwe mwanzo na mwisho wewe kuishi humu ndani. Sasa kama mimi ndio ninayeishi na wewe na mimi ndio mlezi wako, basi safari ya Dubai sitaki kuisikia. Nimemaliza.
Dada, safari ya Dubai utake usitake iko pale pale. Mimi lazima niende. Wewe ni dada yangu tu wala sio mama yangu. Nilishakwambia hivi usinifuatilie. Fanya maisha yako na mimi niache nikafanya ambayo yananihusu. Basi. Sitaki unifuatilie dada. Yaani nimemaliza.
We Mary. Mary. Nilienda ofisini kufuatilia masuala yangu ya Dubai. Unajisikia unachokiongea wewe?
Nikwambie tu ukweli, wewe ni mke wangu wa ndoa. Basi amka ndotoni kwamba wewe ni mke wa mtu. Wewe ni Mrs. Kavumba.
Nakupenda Mary, mdogo wangu. Nikubalie kaka watu wakuoe.
Mimi niseme tu kwamba nashukuru. Ulivyotumia hekima, hakuna ukali, hakuna ugomvi. Nataka nijue nini ambacho umenitia. Kiukweli tangu tumeanza kufahamiana mimi na wewe, na tangu nimeanza kueleza hisia zangu juu yako, haujawahi kunipokea vizuri. Lakini leo nashangaa unanipigia simu kwa unyenyekevu, kwa upole kwamba tuonane. Of course hichi kitu kimenishangaza sana. Basi sina namna, nimebidi nipokee wito wako, nikusikilize nini ambacho unahitaji kuzungumza. Karibu.
Ya, nimekuita hapa kwa sababu nataka kwanza nikupe msamaha kwa mambo yote ambayo yametokea nyuma. Mimi kwa sasa hivi kwa kweli nimekaa nimewaza, nimeona haya mambo hayana maana yoyote kwangu. Dubai hujua watu wanapata mambo makubwa sana. Hata mimi hicho kitu kimeniingia sana akilini. Nikajua kabisa nikienda kule nitapata matatizo.
Kwa hiyo pamoja na yote hayo, nataka tu nikwambie mimi nimeshakubali ombi lako. Kwa hiyo wewe fanya tu taratibu zako zote za ndoa unioe. Yaani kwamba kama naiona hiyo harusi. Na nikitoka hapa yani moja kwa moja kwa dada yangu. Naenda kumhadisia, kumwambia kwamba mimi nimeshamwambia Kavumba 1 2 3 nimeshakubali Dubai siendi tena. Na dadangu kama namuona atakavyofurahi. Sipati picha kwa kweli.
Bwana, mimi nifurahi sana. Kiukweli kama kuna sehemu ambayo niliwahi kukwaza Mary, nisamee, lakini yote nilikuwa nafanya ni kwa sababu nakupenda. Moyo wangu nakupenda mno. Nakuhitaji sana katika maisha yangu. Unajua wewe ni mwanamke pekee katika chaguo la moyo wangu. Sijawahi kupenda mwanamke yoyote kwenye maisha yangu kama nilivyokupenda wewe. Of course una vitu vingi ambavyo unanivutia. Una vitu vingi sana. Kwa hivi vitu nikasema siwezi kuviacha vipite hivi hivi. Nikasema ni lazima niwe na Mary, lazima niwe na wewe, lazima nikupende na nikupe thamani kama mwanamke ambaye umependwa na Kavumba. Nikuahidi kuwa haitakuja kutokea siku moja ukatoa chozi lako kwa sababu yangu mimi. Haitakuja kutokea nikafeli kabisa kuonesha thamani ya upendo kwako. Na wewe ndo mwanamke ambaye natamani nitengeze familia na wewe. Siku moja niitwe baba, uitwe mama. Tuitwe familia ambayo itakayotengeneza generation kubwa baadaye. Tuzae mtoto ambaye atakuja labda kuwa mcheza mpira kama Messi, au kama Lamine Yamal, mchezaji kama Cristiano Ronaldo, aje kuwa msanii mkubwa labda kama vile Marehemu Kanumba, au Sharukani. Simeelewa vizuri?
Nimeamini kweli wewe ni mwanaume wa kweli. Kwa sababu hukati tamaa, umekuja mpaka nyumbani. Wewe ni mwanaume shupavu sana. Na mimi nimeamua kukupa moyo wangu kwa sababu najua kabisa kweli umenipenda. Kwa hiyo na mimi nimesema si pingamizi lolote kukubali. Mimi sasa hivi natakiwa niwe mke wako. Kwa hiyo unaweza kuniambia chochote kwa sasa hivi unachojisikia.
Yaani katika kitu ambacho nachojivunia ni kupata mwanamke wa chaguo langu. Wewe ni chaguo langu. Wewe ni future wife. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Toto hilo. Una vigezo vyote mama. Jicho nalo, dimples zinakuja kuja, kamdomo kazuri, kalipsi, na shingo nzuri, kifua ndo usiseme mama. Karangi fulani hivi. Mafuta yote yanakaa. Usiniangalie hivyo bwana.
Wewe mbona uli unanitizama tu? Una shida gani?
Dada, yaani naona umelipigania sana swala la mimi kuhusu kwenda Dubai. Na mimi nilikuwa nalipinga sana. Shida yangu mimi ilikuwa ni kwenda Dubai. Lakini kutokana na juhudi zako zote, yaani umefanya kila njia, ili swala limeshindikana. Yaani kwangu limekuwa gumu sana. Na mimi kitu kinachoendelea hapa dada, nimekubali tu kuolewa.
We. Unasema kweli Mary?
Ah, nimekubali.
Mdogo wangu umenifurahisha wewe. Yaani hujui tu fulani nilionao moyoni mwangu. Yaani kama nakuona jinsi utakavyovaa hilo shela, utapendeza na ulivyo mzuri wewe. Hey. Kama nawaona mashoga zangu wanavyokuja kunitunza niko lele lele. Nimejaa ukumbini pale na kufanyia bonge la kitchen party. Mtaa mzima huu hawajawahi kuwafanyia watoto zao wala wadogo zao.
La kwako nataka liwe babu kubwa. Yaani mdogo wangu Mary anaolewa na Kavumba. Yaani mitunzo yangu hiyo naiona inanifuata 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 mdogo wangu. Yaani hapo siku ya shughuli na kutwanga kiwanja na mume wako Kavumba. Nakupenda mdogo wangu. Nadhani unajua nilivyowatunza watu. Kila shughuli hainipiti. Mama Mwajuma nimemtunza. Mama Zamda nimemtunza. Yule Zubeda cha usiku nimemtunza. Yaani naiona mitunzo yangu, naenda kurudishiwa fadhila zangu. Nilikwambia mdogo wangu, natunza situnzi bure. Ipo siku na mimi nitatunzwa. Sasa ndo dada yako naenda kukalia kiti pale ndani ya ukumbi. Ah, tena na hapa ngoja nianze kuwapigia marafiki zangu niwapange. Wanitafutie ukumbi pambe, ukumbi mkubwa. Mi na watu mdogo wangu. Na ubwabwa na marage ulivyokuwa mtamu. Nimpigie shemeji yangu aniletee kidali leo usiku. Kula.
Wewe.
Kavumba, wewe sio mtu wa kunifukuza mimi kiasi hiki. Nimebeba mimba yako leo hii unaniona mimi mbaya. Umefanya kila njia Kavumba. Umemdanganya dada yangu. Na mimi nikashawishika nikaamua kuolewa na wewe. Leo nimebeba ujauzito wako, leo unanikataa Kavumba. Nimeacha kwenda Dubai kwa ajili yako. Nimekubali kila kitu kwako. Leo unaniona mimi mbaya. Kavumba, hii mimba mimi naipeleka wapi? Naipeleka wapi mimba hii? Kwani uko mkatili kiasi hiki Kavumba? Nitaonyesha wapi sura yangu? Nafanya nini mimi? Nimeacha kwenda Dubai.
We, hebu kaa kimya huko. Afu usinipigie ngonjera zako hizo. Nimeshakwambia sikutaki. Sikupendi, sikuhitaji. Au unanibebea mimba? Mimi nimekwambia ubebe mimba? Nimekwambia ubebe mimba mama? Sikiele chako hicho. Aliyekwambia ubebe mimba nani? Na aliyekwambia mimi nataka kuoa nani? Mimi nioe ili iweje? Mimi ni mshikaji tu wa ghetto mama, siwezi kuoa sasa hivi. Nimeshakwambia sikutaki na sikupendi. Mama, mimi ni mfupi, wewe ni mfupi. Tunakwenda kuzaa mtoto gani? Sikibuyu? Shoti? Hivi unakuwaje wewe? Hebu acha kwanza mimi nianze kutafuta kwanza ujana wangu uende vizuri, japo utu uzima unanikaribia. Siwezi kuoa mwanamke sasa hivi. Acha nitafute maisha yangu sasa hivi, wewe mjinga wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka na ukamwambia dada yako. Sikupendi na simpendi na siwapendi katika maisha yangu. Ondoka. Labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Katika kitu ambacho nilikuwa nahitaji kutoka kwako ni hiyo hali ya bikra uliokuwa nayo. Basi hicho ndo ambacho nilikuwa ninakitaka kutoka kwako. Ndio maana nilijifanya mpole, nikajifanya mnyenyekevu, nikajifanya mlokole ili mradi nipate sekta hiyo tu, na nimeshafanikisha mama. Sina cha ziada kutoka kwako. Sikupendi, sikuhitaji, sina ndoa na sina future kuoa kwa sasa hivi. Hebu naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Bafu wewe. Na usirudi hapa mjinga wewe. Toka.
Katika watu tunaowachukia hapa duniani, wewe ni namba moja dada. Nakuchukia dada. Dada, sikupendi. Yaani hapa ninavyokuona dada, natamani nimeshakumaliza.
Koma Meli. Hivi unajua mimi ni dada yako? Kila siku nakwambia unapoongea na mimi ongea kwa heshima na adabu. Kwa nini unanikosea adabu? Kwa nini unazunguka zunguka? Wewe si useme shida nini?
Umeniharibia maisha yangu dada. Sio mjinga unavyoniona nalia hapa dada. Ona sasa. Hivi unajua kama hapa nina mimba dada?
We. Sasa kuwa mjamzito ndio kikufanya ulie mdogo wangu? Jamani Meli. Yaani naiona harusi hiyo iko lele lele nakwambia. Mama hapo naanza kunishuhuri. Kuja ukijifungua kibeseni cha mtoto nakwambia naletewa lele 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 lele, nakwambia mtaa mzima huu unaujaza. Nimeshakwambia shughuli yako lazima iwe pambe. Sasa we mimba ikuulize mdogo wangu. Kavumba mwenyewe yule alivyo lele lele huko na jambo la harusi.
Kaa kimya dada. Kaa kimya. Hapo ulipo nishaharibu maisha yangu. Mwambie mimi nina mimba. Nimetoka mguu wangu mpaka kwa Kavumba dada. Kumwambia mimi nina mimba yake. Lakini huwezi amini mimba amekataa.
Unasema?
Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitaweka wapi sura yangu dada?
Yaani nimefukuzwa kama mbwa.
Umenidhalilisha. Mimi nafanya nini? Dada, kuna vitu umeniharibia kwenye maisha yangu. Cha kwanza nimeharibu usichana wangu. Cha pili safari ya Dubai umeikatisha dada. Cha tatu nina mimba. Furahi sasa dada. Nafanya nini mimi? Furahi sasa dada. Leo mimi naenda kuitwa single mother.
Kichwaleta nini hapa nyumbani kwangu?
Kavumba, mbona nimeletwa hapa? Na mimi nafahamu nyumbani kwako ni kule chini.
Hivyo una akili wewe? Mimi kule ni sehemu yangu upande wangu wa pili. Kule sio maisha yangu. Maisha yangu mimi ni hapa. Hapa ndo getoni kwangu, ndo kila kitu hapa nafanya. Kwa kile nilichokuwa nakifanya kule, nilikuwa natengeneza maisha yangu ya pili. Mimi sina hela. Mimi ni choka mbaya, mimi ni kapuku. Lakini mimi nilikuwa natengeneza trick kwa ajili ya kumpata mdogo wako. Katika kitu ambacho kilikuwa kinanitesa kwenye maisha yangu ni kuwa mpaka umri huu sijawahi kukutana na mwanamke bikra. Hicho ndio kinanitesa zaidi. Sasa baada ya kusikia mdogo wako bado ngoma ngumu, nikasema hapa siwezi kuacha. Nikatenga bajeti yangu, nikasema hapa lazima nimpitie, nimkwaruze. Ndio maana nilikuwa kila kitu lazima nikupe unachokitaka wewe. Kwa sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sina future kumuoa mwanamke. Na sasa hivi sina future kabisa ya kuoa mwanamke yoyote. Mimi nakaa ghetto, choo cha nje. Anamuoa mwanamke nampa future gani? Nampa maisha gani? Nambadilisha kwenye nini? Kwa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki nzi tena hapa. Huyu mdogo wako simtaki, ameshabeba mimba yangu, hapo hatakiwi kwenda kuitoa. Wasukuma mimba zetu huwa hazitolewi. Yaani ukitoa tu unakufa. Kwa mwambie kabisa asitoe mimba. Alee mtoto, akisha azae mtoto, mimi ataniletea nitalea. Mimi mwenyewe unga unga mwanangu, mimi naingia zangu kijiweni, napiga zangu bora, napiga zangu si maisha gani? Na unga 200, nije nitimize 20,000 30,000 ya kwenda kumnunulia wigi, mimi natoa wapi? Hicho ni kijihela ambacho nilipiga tu dalali wa kiwanja nikapata, maisha yakaenda, maana nikamtengea bajeti.
Kwa mimi siwezi kufanya chochote. Na hapa nyumbani kwangu naomba mtoke. Haya ndo maisha yangu halisi kama ulikuwa hujui. Hiyo mimi ilikuwa ni tricky. Asiende Dubai, asifanye chochote, nimharibie maisha yake mradi nimpate kwa sababu ni bikra. Hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu mimi. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo mwanaume gentleman. Mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, mimi ni shababi. Tayari nishakutana na mwanamke ambaye ni sealed, tayari nishambandua na mimba juu. Kwa kila kitu kwangu kiko sawa na mimi niko fresh. Anaombeni muondoke kwangu.
Nisikilize Kavumba, nikwambie. Huyu ni mdogo wangu. Hii ni damu yangu Kavumba. Sitokubali mdogo wangu aharibikiwe. Sitokubali ufanye hicho ulichokifanya Kavumba. Umeharibu maisha ya mdogo wangu. Sikukutegemea. Sikukutegemea kama wewe ni mnyama kiasi hicho wewe. Nakuchukia Kavumba.
Sikizeni. Wewe mkaa kimya bwana, hapa sio kliniki wala sehemu ya msiba. Hapa sio msibani mama. Msinipigie kelele, msinijazie nzi. Nimeshakwambia hapa ndo nyumbani kwangu. Kuanzia sasa siwataki, siwahitaji kwenye maisha yangu. Futa kabisa kwenye jina la Kavumba kwenye akili yako. Unasikia dem? Mimi nilichokuwa nakitaka kwako nimekipata. Kuanzia sasa hivi usinijue, usinijue, nisikujue, tusijuane. Tanda rubete shwani waidi wewe. Wajinga nyinyi.